Mazishi ya Sabina Josia mwenye umri wa miaka 55 yamefanyika leo baada ya mwili wake kupatikana mnamo Februari 4 ya mwaka 2025 ukiwa unaning'inia pembezoni mwa mto katika mtaa wa Maisaka B, halmashauri ya wilaya ya Babati mkoani Manyara, akidaiwa kuuawa na mwili wake kuegeshwa pembezoni mwa mto ukiwa umening'inizwa. Kwa mujibu wa taarifa za familia, mnamo Februari 3, Sabina aliwaaga watoto wake jijini Dar es Salaam akielekea Babati kwa ajili ya kuwasalimia ndugu zake. Hata hivyo, siku iliyofuata mwili wake ulipatikana mtoni, hali iliyozua maswali na taharuki, huku masikitiko miongoni mwa ndugu na wakazi wa eneo hilo. Marehemu ni mkazi wa Kinondoni jijini Dar es Salaam na ni mwenyeji wa kijiji cha Himiti, wilaya ya Babati mkoani Manyara. Wakizungumza baada ya mazishi, baadhi ya ndugu na wakazi wa mtaa huo walisema wamepokea kifo cha Sabina kwa mshtuko mkubwa, wakitaka uchunguzi wa kina ufanyike ili kubaini chanzo halisi cha kifo hicho na iwapo kama kulikuwa na mkono wa mtu. Mimi natumika naba na hizi ni ripoti kutokea Babati mkoani Manyara.
Kwa jina naitwa Hussein Ali Haisule, ni mkazi wa mtaa wa Bonga mjini, kata ya Bonga. Marehemu Sabina Josia Mshana ni mama yangu mdogo. Marehemu alitoka Dar es Salaam tarehe 3 mwezi wa pili majira ya jioni. Alipanda gari aina ya Polepole. Akiwa ndani ya gari tulikuwa tunawasiliana naye, tulikuwa tunawasiliana na watoto wake kwamba amekaribia Babati, atashuka na kwenda kwa mjomba yake Mruki kwenda kumsalimia. Wakiwa kwenye mazungumzo ndani ya gari, simu yake iliisha chaji. Baada ya simu iisha chaji, simu haikuwa inapatikana. Lakini alishatoa taarifa amekaribia kuteremka stendi ya Babati. Baada ya hapo hakupatikana kwenye simu tena. Basi tarehe 4 asubuhi watoto wa marehemu wakiwa Dar es Salaam wanapiga simu, mama amefika? Sisi tukawajibu kwamba mama hakufika, labda amepitia kwa mjomba Mruki kwenda kumsalimia. Basi tukabaki katika hali kama hiyo. Tarehe 6 kulikuwa kuna msiba kijiji cha Imiti, kata ya Bonga. Huu msiba mwili ulikuwa mochwari hospitali ya Mrara. Watu wa Imiti walipoenda kuchukua mwili, yule mama mhudumu, yule mhudumu pale mochwari alisema, jamani, kuna mwili wa mama umeokotwa eneo la daraja la Mrara kwa chini. Mwenyewe hafahamiki, amewawa, ameegeshwa pembeni ya maji kwenye kadimbwi fulani, hiyo sehemu anaita Tururu. Basi wale watu walikuja kuchukua mwili wao kwa ajili ya mazishi Imiti, wakaangalia ule mwili ambao yule mama aliwaelezea, wakaangalia, wachache wao waliugundua huu mwili, huyu mama maana wanamfahamu. Wakaja basi na msafara wao wa mwili, wakaja wakazika. Walivyokuwa kwenye mazishi Himiti, wakatoa taarifa kwamba kuna mwili uko mochwari Mrara uliokotwa eneo la daraja la Mrara kwa chini kidogo. Yaani ile eneo ni Babati Stand, pale tu Babati Stand. Basi ndugu zake walipata tetesi za chini, maneno yale ya chini chini, kumwambia mtu direct tatizo la kifo kwa haraka si ngumu. Wakachukua jukumu la kwenda moja kwa moja mpaka Mrara hospitali kuhakikisha, je, kweli ni ndugu yao aliyoenda ni mama yangu mkubwa Ana Josephina Mshana. Basi wakaenda wakashuhudia ule mwili siku ya tarehe 6. Wamefika pale kwenye muda wa saa 11. Wakatupa taarifa sasa kwamba huu mwili kweli ni wa dada yao. Basi tarehe 7 asubuhi tukaenda kituo cha polisi tukatoa taarifa kwamba kuna mwili umebainika huko mochwari ni wa ndugu yetu. Basi taarifa sasa ambazo baada ya kwenda kituo cha polisi tukapewa taratibu. Basi wakaenda askari moja na daktari wakafanya PM pale kujaribu kugundua, je, marehemu kilichomuua ni nini. Walitoa maelezo yao machache pale kwamba maana walivyokuwa wanakagua ule mwili kwa ufupi tu, kwa sababu mimi sio mtaalamu, walisema shingo imevunjwa, yaani shingo yake inacheza namna hii, shingo imevunjwa, alafu alikuwa na majeraha kwenye magoti huko kwenye mkono, majeraha kwenye magoti, kwenye mkono na ile eneo la hapa, shingo ilifanya kama kuvimba kidogo. Basi ndo jana hiyo tarehe 7 tukaondoka, tukaambiwa acheni mwili ulale mochwari. Basi tarehe 8 tutakuja kuchukua kwa ajili ya mazishi. Kwa hiyo kwa taarifa hiyo, huyu mama aliokotwa na watu baki wa Samaria wema tarehe 6 Tarehe 4 mwezi wa pili ule mwili baada ya kuokotwa ukapelekwa mochwari kwa sababu haufahamiki mwenyewe. Kwa hiyo marehemu alikaa kuanzia tarehe 4, 5, tarehe 6 ndo sisi kama ndugu kupata taarifa. Kwa hiyo mimi naishauri wajaribu kufanya upelelezi kuweza kugundua matukio. Na lile eneo wanaita Tururu, lile eneo linaonekana kwa maelezo ya watu wa pale wanasema lile eneo ni maarufu kwa yaani wakifanya matukio mwili unatupwa pale. Mwili unatupwa pale. Ni eneo lenye kutisha wale watu wa lile eneo pale. Unaona? Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiria yani ndio hivyo watu wajitahidi kufanya uchunguzi kugundua, unaona? Watu ambao wanajihusisha husisha na mambo kama hayo wajaribu kuhojiwa, wakibainika basi sheria yani ichukue mkondo wake. Yani wakibainika watu wa namna au mauaji yote yakiweza kubainika kwa namna moja au nyingine, hao watu wachukuliwe hatua kali ili angalau jamii iweze kujifunza.
Jina naitwa Namvua Ngomu. Kwa ujumla kitendo kama hichi ni kitendo cha ukatili kilichofanyika kwa mama huyu. Kwa tunaomba kama serikali ifuate sheria, watu wajulikane na wabainike.
Ule ni mtaa wa aina gani?
Ule ni mtaa wa Maisaka, kiujumla zamani ulikuwa kama Kitintale, watu walikuwa wanaogopa. Na kwa sasa ule mtaa ulishatulia, kushakuwa na amani, hata usiku unaweza kutembea, hata unaweza kutembea usiku kucha. Kutokana na ulinzi uliopo kama sungusungu wapo. Ndio imeboreshwa na wanalipa kwa mwezi, wanalipa shilingi 2000 kila kaya na wanalipa wasumbuliwi. Lakini tunashangaa kitendo kama hichi kilichofanyika, tumeshindwa kuelewa kimetokeaje, imekuwaje, maana ule mtaa una ulinzi mkali. Na isitoshe ile eneo lililofanyika wale watu lililofanyikia tukio, kule kuna wafanyabiashara wadogo wadogo. Mpaka kama sasa hivi wale wafanyabiashara wadogo wadogo wanaogopa kufika katika eneo lile. Aidha kwa mfano kama wamama ndo wanaenda kule kuchukua mboga, kununua ndizi kule wanaenda. Kwa sasa hivi mwanamke gani utamwambia aende kule akubali? Tayari imeshaingiza shaka na hofu